Mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako inakuendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za mbio ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Waziri wa Afya Aden Duale ameponea kifungo gerezani baada ya mahakama kukubali msamaha wake, hivyo kukataa kumchukulia hatua kufuatia hatua yake ya kukosa kutii maagizo ya mahakama kufuatia kujengwa kwa kituo cha karantini ya Ebola huko Nanyuki. Jaji Patricia Nyaundi alikubali msamaha huo baada ya Duale kufika kizimbani na kuomba radhi kufuatia ukiukaji huo wa mwongozo wa mahakama. Katika uamuzi wake, Jaji Nyaundi amesema kwamba amezingatia hoja za pande zote mbili kabla ya kutoa uamuzi huo.
It was never the intention of the ministry or myself as the Cabinet Secretary to disregard, undermine, or act in defiance of the orders of this Honorable Court. Honorable my Lady, and I sincerely regret any action, omission, misunderstanding, or misinterpretation that may have resulted in a non-compliance with the order of this court.
This is a willful and deliberate disobedience of this court's orders. We do agree with the first petitioner on a committal sentence of 15 months.
I will accept the apology that has been tendered, especially as he has been categorical that he recognizes the authority of the court. So with that, the Honorable Duale is discharged with a stern warning to not to comply with court orders.